Bana, baada ya kelele nyingi sana za Harmonize kwa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ameamua kurusha jiwe gizani, na hii imetokea baada ya uzinduzi wa lebo mpya kabisa ya Rayvanny Vanny Boy, na baada ya kutambulisha mjengo wake mpya pamoja na ofisi yake mpya kabisa ambayo ipo maeneo ya Mbezi Beach. Sasa pale ambapo Diamond akaamua kuzungumza kile ambacho alikuwa anaamua kukizungumza ambacho kilikuwa kimekaa ndani ya moyo wake kwa siku nyingi sana, jamaa akaamua kutupa gizani kwa kumzungumzia Harmonize vile ambavyo alivyotoka kwenye lebo ya WCB na mishe zingine kama hivyo. Jamaa alizungumza na kusema kwamba kuna wakati unaweza kuanzisha kitu lakini kama bado hujapata baraka za washikaji ambao walikuwa na kusimamia ama walikuwa na kuongoza kwenye misingi ya kufanya kazi, basi huwezi kubarikiwa ama huwezi kufanikiwa. Na hiki ndicho ambacho watu wakakiunganisha na kusema kwamba yeah, hapa kwa namna moja ama nyingine anazungumziwa Harmonize kwa kile ambacho tukifanya kwa kitendo cha kuhama katika lebo ya WCB na kwenda katika lebo nyingine ambayo yeye ameenda kuianzisha ambayo inajulikana kwa jina la Konde Gang Music Worldwide. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, na Diamond yeye mwenyewe amemsifia sana Rayvanny Vanny Boy kwa kile ambacho anakifanya. Amesema kwamba jamaa ana heshima, jamaa ajivuni, jamaa ajisikii sana, lakini mwisho wa siku kile ambacho amekizungumza inawezekana kabisa Harmonize anaonekana kama jamaa fulani hivi ambaye anajivuna na nini na nini, pigo ni nyingi sana ambazo anawaletea washikaji na mambo yanakuwa ni mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine anakuwa anamfelisha mtu mzima Harmonize. Asante sana, hii ni zaidi ya story. Sasa point ya msingi kabisa, hakikisha una subscribe, una like pia na kucomment kupitia Kim Media kwa sababu hii ni ya kwako kabisa, tumekumilikisha mwaka 2020 kuwa ni ya kwako. Hakikisha pia una share kile ambacho unakitazama kwa ndugu, jamaa, rafiki, alafu pia unapata nafasi nzuri pia ya kuenjoy kile ambacho wewe unakuwa unakienjoy. Sasa mambo ni mengi kinoma noma ya kufanya, lakini muda ni mchache. Sasa sikiliza, achana na hizo story nyingi sana, lakini hakikisha kwamba always unaichagua Kim Media kuwa ni ya kwako kabisa, kwa sababu sisi tumekumilikisha, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nyuma kipaza naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa time yako na karibu sana. Bana, baada ya kimya cha muda mrefu sana kwa Diamond Platnumz kuzungumzia kuhusiana na issue ya Harmonize ama vile jamaa ambavyo aliwatambulisha wasanii wake mpya wapya kabisa katika muziki wa Bongo Flava, anazungumzia pale ambapo alimtambulisha mtu mzima Ibra TZ, lakini pale ambapo alimtambulisha Chidi pamoja na Killy, na mambo alikuwa ni mengi kinoma noma. Jamaa amezungumza na akanyosha maelezo kusema kwamba kuna wakati kuna watu ambao wanakuwa wanatumia pesa zao ama kwa nafasi ambazo walizonao kwa ajili labda kufanya vitu kwa ajili ya kuwakomoa watu. Na yeye ambacho nakiamini mtu mzima Diamond Platnumz kwamba huwezi ukatoboa kwa kumzungumzia mtu vibaya ama kwa kuanzisha bifu na mtu. Hivi ndivyo ambavyo alifanya mkurungwa Harmonize pale ambapo aliondoka katika lebo ya WCB na kwenda kuanzisha lebo yake. Mambo akawa ni mengi kinoma noma, akaleta ushindani kati yake yeye pamoja na mtu mzima Simba Dangote. Mambo akawa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Washikaji wengine wakasema kwamba yes, Harmonize ana uwezo wa kushindana na lebo ya WCB kwa spidi ambayo alikuwa nayo, lakini wengine wakasema hapana, huwezi ukashindana na kile ambacho kilikuanzisha kikakukuza na kukufanya kuwa brand. Kwa hiyo mwisho wa siku maneno alikuwa ni mengi kinoma noma. Sasa pale ambapo Harmonize alimtambulisha msanii wake wa kwanza kabisa katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide katika mwaka jana, mwaka 2020, katika mwezi kama wa tatu hivi ama wa nne au wa tano, of course, Ibra TZ alipotambulishwa bana, lebo ya Wasafi pia nayo ikamtambulisha mwanamke ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Official Zuchu, na mwisho wa siku tukaona kabisa mafanikio ya wasanii hawa wawili. Bana, kuna mtu ameachwa mbali sana, yani mbali sana kinoma noma. Na namzungumzia Ibra. Ibra ameachwa sana mbali. Ukimzungumzia Zuchu unazungumzia uwanja mpana kabisa ambao ni mwanamke ambaye kila siku anahakikisha kwamba anatengeneza hit song na nyimbo zake zimekuwa zinaenda zinafanya vizuri, viewers wanakuwa wanatembea kinoma noma. Na kitu cha ajabu ambacho kiliwatangaza watu wengi sana ni pale ambapo CEO wa Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia Harmonize, alipotoa ngoma yake mpya kabisa ama video yake ya ngoma ya Anajikosha. Ile video bana, kumbuka kule YouTube kuna kitu kinaitwa video, sawa, na kuna kitu kinaitwa audio viewers. Yani kuna watu ambao wanakuwa wanaangalia video na wengine wanaangalia audio. Sasa kitendo cha kusikiliza tu ngoma kwenye YouTube platform ni kitendo kitu ambacho kinatakiwa mshawishi mtu sana, lakini pia kuangalia video unajua kwamba ni rahisi kinoma noma. Lakini cha ajabu video ya kwake Harmonize ikawa imepitwa viewers na Zuchu, na hii ikapelekea kusema kwamba yes, Zuchu ni msanii mkubwa sana, lakini pia WCB ni watu ambao wanakuza vipaji, lakini pia wana brand wasanii kufikia katika hali ya juu kinoma noma. Sasa hii akaizungumzia mtu mzima Simba na akasema kwamba kutokana na kile ambacho jamaa labda alikuwa anakifanya na nini na nini, kuto kupata blessings za WCB ndicho ambacho kinamfanya kimfelishe. Lakini pia akazungumza kwa uchungu kabisa kwa kile ambacho kinatokea katika pale ambapo mtu mzima Harmonize akawatoa vijana wa Alikiba, anazungumzia Chidi pamoja na Killy, Kule alipowatoa na akawapeleka katika lebo yake, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa hawasikiki Killy pamoja na Chidi pale ambapo wameingia katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Mbali tuna kupewa story nyingi sana kusema kwamba labda washikaji watakuwa wanajiandaa na kazi na nini na nini, lakini mpaka sasa hivi hawajawahi kusikika. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kimemuuma sana mtu mzima Diamond, na akasema kwamba sio kitu sahihi sana kwa wewe kuanzisha tu lebo yani buu, alafu mwisho wa siku kawafanya wasanii wale ambao walikuwa na vipaji kinoma noma wakakaa tu kimya, wasikiki na nini na nini. Hili ni bonge moja la fumbo ambalo amefumbiwa mtu mzima Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea sasa. Inawezekana kwa kile ambacho amekizungumza mtu mzima Chibu Dangote kinaweza pia kikachochea bifu kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na mtu mzima Chibu Dangote, bifu lao kuendelea zaidi na zaidi na zaidi, na hii inaweza ikawa mbaya sana. Lakini mwisho wa siku watu wengi sana wakasema kwamba Harmonize pia kuna namna fulani hivi ambayo amekosea kinoma noma. Na ukiangalia vizuri kabisa maneno ambayo amezungumza Diamond Platnumz, basi unaweza kujua kabisa Harmonize alikosea kwa kile ambacho alikifanya. Yes, hii hapa ni zaidi ya story unaitazama pia na kuisikiliza kupitia Kim Media. Asante sana kama umesubscribe, asante pia kama unahusika kulike na kucomment, umetisha kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwa mara nyingine tena, mara nyingine, hakikisha una subscribe kupitia Kim Media. Lakini pia point ya msingi kabisa kusubscribe na kwa kwanza kabisa kupata matukio yote makali hot ambayo anafanya vizuri kinoma noma kupitia social media. Lakini pia sisi jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba naingia kitaani na kusogezea kile ambacho unakuwa unakihitaji kwa wakati sahihi pia na kwa time sahihi kabisa. Tunakupa kilicho bora kabisa, unakuwa una enjoy, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Ebana, baada ya kelele nyingi sana za Harmonize kwa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ameamua kurusha jiwe gizani, na hii imetokea baada ya uzinduzi wa lebo mpya kabisa ya Rayvanny Vanny Boy, na baada ya kutambulisha mjengo wake mpya pamoja na ofisi yake mpya kabisa ambayo ipo maeneo ya Mbezi Beach. Sasa pale ambapo Diamond akaamua kuzungumza kile ambacho alikuwa anaamua kukizungumza ambacho kilikuwa kimekaa ndani ya moyo wake kwa siku nyingi sana, jamaa akaamua kutupa gizani kwa kumzungumzia Harmonize vile ambavyo alivyotoka kwenye lebo ya WCB na mishe zingine kama hivyo. Jamaa alizungumza na kusema kwamba kuna wakati unaweza kuanzisha kitu lakini kama bado hujapata baraka za washikaji ambao walikuwa na kusimamia ama walikuwa na kuongoza kwenye misingi ya kufanya kazi, basi huwezi kubarikiwa ama huwezi kufanikiwa. Na hiki ndicho ambacho watu wakakiunganisha na kusema kwamba yeah, hapa kwa namna moja ama nyingine anazungumziwa Harmonize kwa kile ambacho alikifanya kwa kitendo cha kuhama katika lebo ya WCB na kwenda katika lebo nyingine ambayo yeye ameenda kuianzisha ambayo inajulikana kwa jina la Konde Gang Music Worldwide. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, na Diamond yeye mwenyewe amemsifia sana Rayvanny Vanny Boy kwa kile ambacho anakifanya. Amesema kwamba jamaa ana heshima, jamaa ajivuni, jamaa ajisikii sana, lakini mwisho wa siku kile ambacho amekizungumza inawezekana kabisa Harmonize anaonekana kama jamaa fulani hivi ambaye anajivuna na nini na nini, pigo ni nyingi sana ambazo anawaletea washikaji na mambo yanakuwa ni mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine anakuwa anamfelisha mtu mzima Harmonize.